Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo, na kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na masuala mazima kunako klabu ya Yanga, ambapo mchambuzi wa masuala ya michezo Tanzania Mwalimu Alex Kashasha amesema kuwa tatizo kubwa linaloitesa klabu ya Yanga kwa wachezaji wake ni kushindwa kufanya vizuri ni makosa ya ufuatiliaji wa wachezaji. Mwalimu Kashasha amesema kuwa ikiwa watu wataweza kufuatilia kwa makini aina ya wachezaji ambao wanaletwa ndani ya kikosi hicho kwa mbwembwe, wengi hawana hadhi ya kucheza ndani ya kikosi hicho, jambo ambalo linafanya wawe na mwendo wa kusuasua. Kutokana na mwendo wa kusuasua kwenye mzunguko wa pili chini ya Cedric Kaze, raia wa Burundi, pamoja na mzawa Nizar Khalfani ambaye alikuwa ni msaidizi, walifutwa kazi Machi 7. Uongozi wa Yanga uliamua kufuta benchi hilo la ufundi. Alex Kashasha aliweza kufunguka na kusema kwamba makosa ambayo yanaigharimu klabu ya Yanga ni moja, yule anayefanya scouting ndani ya Yanga anafanya ujanja ujanja mwingi kwa kuweza kuleta wachezaji ambao hawana hadhi ya kucheza ndani ya Yanga. Nikiendelea kumnukuu, alisema kwamba kwa mfano mchezaji kama Yikpe Gnamien aliwahi kuja Yanga na ubora wake haukuwa mkubwa, akaondoka pia hakuwa na sifa za kucheza katika kikosi hicho. Mwingine ni David Molinga, naye alikuja kwa mapambano mengi na hakuweza kufanya vizuri. Mwisho wa siku naye pia akaondoka. Kwa sasa kuna Saido Ntibazonkiza, huyu ana unafuu ila majeruhi hapo unaona bado tatizo pia, hata umri unaonekana kwamba umekwenda. Yacouba Songne huyu naye pia ni mgonjwa, hivyo unaona kwamba bado kuna kazi kubwa ndani ya scouting ya Yanga. Mshambuliaji mwingine ni Michael Sarpong, bado amekuwa anakimbia kimbia tu, ni zaidi ya mechi 21 ambazo amecheza na nyota huyo ana mabao 4, hivyo ni muhimu kwa Yanga kuweza kuangalia namna bora ya kufanya scouting ili kupata wachezaji ambao watakuwa na hadhi ya kucheza kwenye timu hiyo ikiwa wanahitaji mafanikio hayo, alisema Mwalimu Deus Kashasha kuhusiana na scouting ambayo inafanywa na.